Ningependa kuwaelezea wateja wetu, niwaambie kwamba vifurushi vipo vipya na vya bei rahisi na ni vizuri.
Mhm.
Najua saizi wateja wengi wanapenda kutumia simu kubwa ambazo ndo kama hizo tunakukopesha, lakini pia kuna vifurushi vya ofa vya internet ili usikose kuwa hewani muda wote, wanaopenda kushinda sijui TikTok, WhatsApp, Instagram. Kwa vifurushi vipo vya bei rahisi ambavyo vifurushi hivi tunakuunganisha kwa kuwa na shilingi 10,000 tu. Unakuja na shilingi 10,000 ofisini, tunakupa kifurushi ambacho kina GB 5, dakika 500 kwa mitandao yote na SMS 100. Na hicho kifurushi ni cha mwezi mzima. Baada ya kukupa hicho kifurushi, tunakupa menu ambayo utakuwa unajichagulia vifurushi mwenyewe unachokitaka.
Okay. Mm.
Hiyo menu ina vifurushi kuanzia kifurushi cha GB 7 kwa shilingi 10,000, kuna kifurushi cha GB 22 kwa shilingi 20,000 na kuendelea mpaka laki unapata GB 125.
Mm. Okay.
Yes, hivyo ni vifurushi tunaviita kinara.
Mm.
Manake mteja ukija na hiyo shilingi 10,000 tunakuhamisha kutoka kwenye menu ya kawaida kwenda kwenye menu ya kinara.
Okay.
Yes. Lakini tuna vifurushi vingine vya postpaid.
Mhm.
Ya, hivi vifurushi vya postpaid vyenyewe ni kama bili, tukikuunganisha unakuwa unalipia kila mwezi.
Okay.
Vifurushi vya bei ya chini kabisa vinaanzia shilingi 15,000, unakuwa unalipa kila siku, kila mwezi shilingi 15,000 na unapewa GB 15 kila mwezi. Kwa hiyo unachagua kama unaona vya 15,000 ni ghali, basi njoo na shilingi 10,000 upate GB 7.
Okay.
Yeah.
Zamani au hapo katikati tunaweza tukasema wakati mmekuja na swala zima la kubadilisha kutoka Tigo kuja Bayasi, tunafahamu kwamba mlitoka kule mkawa mmekuja na tunaweza tukasema na promotion kwamba mtu atakapokuwa anajiunga kile kifurushi kuna zawadi ya gari, ambapo alikuwa anapewa zawadi kama ya gari, lakini pia kulikuwa na zawadi za aina mbalimbali. Vipi kwa sasa huo utaratibu bado uko vile vile?
Okay, promotion hizi ziliisha. Tunatarajia saa hizi kwa huu msimu unaofuatia tutaanza na promotion zingine. Kwa hiyo wateja wetu wa stay tuned tu. Wakati wowote, muda wowote tutawaletea hizo zawadi zingine mpya, lakini kwa saizi hatuna. Kwa saizi hatujaweka bado ofa. Ofa tulizonazo ndio hivyo vifurushi vya bei rahisi na simu za mkopo za bei rahisi hivyo, na hizo lauta ambazo tumezishusha bei hivyo.
Mm. Sawa. Wasikilizaji, huyu mwamba anauliza, naitwa Meli, anauliza simu ya kianzio 35,000 malipo yake kila siku ni shilingi ngapi?
Okay, ningependa kumrekebisha kidogo mteja wetu. Simu tulizonazo kwa saizi inaanzia shilingi 30,000, unalipa kila siku 1,000 kwa muda wa miezi 6.
Mhm. Okay.
Hiyo 35,000 tulikuwa nayo kipindi cha nyuma, nadhani miezi mitatu nyuma.
Mm.
Ilikuwa inaanza 35,000, unalipa kila siku shilingi 700.
Mm.
Hiyo ilikuwa ni mwaka mzima. Sasa mwaka mzima wateja wengi wakalalamika kwamba ni muda mrefu. Ndio maana kampuni ikaja na utaratibu mpya kwamba simu zilipiwe miezi 6 tu.
Mm. Okay.
Yes. Kwa hiyo saizi ile ile simu ambayo ilikuwa inaanzia 35, saizi inaanzia 45, analipa kila siku 1,200 kwa miezi 6.
Mm. Okay. Okay, na huyu anauliza hivi kupata mkopo mpaka mtu awe na kitambulisho gani? By Richard kutoka Ikolongo, barabara ya 7.
Okay, karibu sana mteja wetu. Ukitaka kupata simu ya mkopo, kitambulisho tunachokitambua ni chochote cha Mtanzania, lakini pia namba ya NIDA ni muhimu.
Mhm.
Kama huna kitambulisho, njoo na namba ya NIDA, tutakusaidia kupata simu.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo akikosa kitambulisho cha taifa anaweza kaja na NIDA.
Yes.
Okay. Anasema mjukuu wa Zingo, anasema nipo hapa na kula saa. Shukrani sana. Huyu anauliza, anasema haya bwana. Huyu mwingine anauliza midundo moto kianzio cha simu kubwa cha bei ni shingapi, yani simu ndogo?
Kianzio cha simu ndogo.
Mhm. Yaani bila shaka naweza nikamsaidia, bila shaka alikuwa anamaanisha yani kiwango cha chini kabisa.
Simu. Okay, kiwango cha chini kabisa ni shilingi 30,000 na cha juu kabisa ni shilingi 100,000.
Mm. Okay, cha mwanzo yani kianzio hicho.
Yeah.
Okay. Anasema simu ya mkopo uwe unatakiwa uwe na NIDA au kuna utaratibu gani? Yeye kasema hivi.
Njoo na namba ya NIDA, tutakusajilia line, utachukua simu. Kama hauna namba ya NIDA, uifuatilie ili uipate uje uchukue simu.
Okay.
Yes.
Anasema Erasto Mkamba nipo Igagala, anauliza hiyo simu ya 30,000 nikija hapo nikitaka kulipia keshi nije na shilingi ngapi?
Simu ya 30,000 mkopo, keshi inauzwa 130,000. Na ukifika unaweza ukafanyia hata discount.
Okay.
Kwa hiyo karibuni.
Sawa. Baada ya dakika ya 18 mara baada ya kutimia saa 9 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, muda huu tunaweza tukasema ni saa 9 arasili. Lakini bana, kama una chochote ambacho tumekisahau madam, naweza kutukumbusha kwamba Yasi kwa sasa mmejipangaje pengine, au kitu ambacho tumekisahau kukizungumzia ukatukumbusha wana.
Okay, nashukuru sana. Tumejipanga vizuri kwa ajili ya wateja wetu. Nimesema kwamba simu tunazo za bei rahisi, lakini tutarajie simu kuja zingine miezi ya mbeleni hapo au mwezi huu, kwa sababu ndo unaanza, tutegemea hata katikati zinaweza zikaongezeka simu zaidi nyingi, ambao mteja akifika ofisini anakuwa na uwezo wa kujichagulia anayotaka yeye na bei anayoona yeye inamfaa.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Bana sisi tumemaliza namna hiyo hapo dakika ya 19, tuseme bye bye kwa watu wa Yasi. Lakini mimi niko ndani mpaka pale 10 kamili tunaendelea kukiwasha, lakini pia Yasi wanakuambia mko pamoja sana na mnaendelea kuenjoy. Lakini madam, kabla si hatujaaga umesahau au nikukumbushe kwamba utukumbushe maeneo sasa mnayopatikana.
Okay, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Ofisi zetu za Yas kwa sasa zinapatikana mtaa wa Simba opposite na Police Club, Mpanda Katavi.
Okay. Na kwa ambaye pengine kwa muda huu au kwa ambaye sasa anakusikiliza hapa juu Police Club, mnamsaidia vipi mtu kama huyo?
Okay. Akifika Buzogwe, tuseme ukishafika soko kubwa, nadhani inafahamika sana. Akipanda usafiri wowote ule akasema nipeleke Yas au Tigo Shop. Zamani tulikuwa tunasema Tigo Shop. Kwa hiyo watu ambao bado hawajajua jina jipya, akisema tu Tigo Shop watamfikisha, au Yas Shop.
Okay. Kwa maana hiyo kwamba hakuna namba rasmi ambayo watu wanaweza wakapiga, yani ya msaada.
Namba zipo. Namba ya huduma kwa wateja ni namba 100, lakini kwa ofisini kwetu hapa labda tutoe namba za ofisini na wateja wetu wajitahidi wapige muda wa kazi.
Okay.
Yes. Namba ni 0658
0658 123 829.
123 829. Yeah.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.